Na huku neno la Mungu kiliangalia katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri anasema vizuri sana. Mhubiri anasema katika kitabu katika sura yake ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 14. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Jua la chomoza na jua la shuka, na kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Upepo huvuma kusi, hugeuka kuwa kaskazi, hugeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mazunguko yake. Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Mambo yote yamejaa uchovu usioneneka. Jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwa na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao wale watakaofuata baadaye. Mimi Mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu. Nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atuokoe, ili kwamba tuone kwamba mali ya dunia yote ni ubatili mtupu. Huyu ni Sulemani ambaye alisema vanite de vanite, ati vyote akavyoona ni ubatili mtupu. Sasa unajikusanyishia mapesa, unaangamiza Wakristo, unaangamiza kundi la Mungu, huku hautashiba. Jicho halishibi kuona, sikio halishibi kusikia. Tangu lianza kubugia mali ya kanisa, tangu lianza kuibia kondoo za Mungu, tangu lianza kuchinja kundi la Mungu, haujashiba. Kwa sababu gani? Vanite de vanite. Kwa sababu gani? Ati mito yote inakuja inajimwanga katika bahari, lakini bahari haijajaa. Hakuna jipya chini ya jua. Hata ujikusanyishia hayo mapesa uko na kusanya, lakini ujue hautashiba. Mpaka hapo hautashiba, hautaridhika. Lakini cha ajabu sasa, uko najiandalia moto, uko najitengenezea jehanamu kabisa, uko najitengenezea fasi ya motoni kuliko uokoe nafsi yako. Kwa hii mambo ya kupita, uko naandaa tu nafasi ya kwenda kuteseka maisha ya umilele. Mwana wa Mungu, jihadhari sana, ili kwamba uweze kuwa kama vile Paulo alivyosema, eti itanifalia mimi nini niwahubirie wengine kisha niwe wa kukataliwa? Wengi wataenda mbele za Mungu eti Bwana, nilikuwa naita jina lako, nilikemea mapepo, nilifanya ishara, nilifanya kazi. Ati Bwana atawaambia ondokeni kwangu, mimi sikuwahi kuwajua. Kumbe mlikuwa katika lile kundi ambalo lilikuwa linaangamiza kondoo za Mungu. Huku unang'ang'ania kwamba unamtumikia Mungu, na kumbe Mungu iko naona kama wewe umeliingiza kundi lake katika mbwa mwitu. Wewe uko mmoja wao wanaochinja kondoo za Mungu, lakini unajitahidi kwamba unamtumikia Mungu. Bwana Yesu akusaidie sana ili uweze kujirekebisha.
Paulo naye alikuwa anajua kama iko namsaidia Mungu kazi pamoja na akili zake za usomi, lakini Bwana alikuja kumuweka kwa nafasi akamwambia huko unanitesa, huko unaniudhi. Ndio Yesu yuko nasema, jamani, wachungaji wengi wanamuudhi Bwana Yesu, watumishi wengi wanaojiita sijui mabishopi, sijui wanajiita manabii, sijui wanajiita majina ya ajabu ajabu, maprofeti, lakini wako wanaua kondoo. Mungu anawaona kiroho. Kwa macho ya nyama tunawaona kama wanahubiri injili, wanafanya kazi ya Mungu, lakini kiroho Mungu akikufunulia nayo unaona wanachinja kondoo, wanaziangamiza, wanazivana na ngozi zao na ngozi za zile kondoo. Bwana Yesu atusaidie sana ili tuweze kujirekebisha, watu wa Mungu. Bwana asije akatugairi, Bwana asije akatuadhibu. Ninakuambia ghadhabu ya Mungu iko nakuja kwa hawa wenyewe walijitahidi kuangamiza kondoo za Mungu na kulipotosha kundi, na kuambia Bwana iko njiani, iko nakuja kuadhibu. Mwenye iko na akili akutane anajisahihishia njia zake, na atakayeshupaza shingo kwa heri Bwana watakumbana na Bwana akifika. Neno la Mungu katika Tito sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 16 inasema hivi: kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale watohara ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyo wapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Mtu wa kwao, nabii wao wenyewe. Wamesema Wakreti ni waongo siku zote, hayawani wabaya, walafi, wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. Wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushao na yaliyo kweli. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Bwana tusaidie sana. Neno limetuambia kuko watu walishajikamatia kwamba hawa ni watu wangu. Yani anakamata jamaa mzima analiteka. Bwana Yesu atusaidie sana. Yani huyu ndio nabii wetu, huyu ndio mnenaji wetu, huyu ndio. Manake watu wamechanganikiwa kiwango kikubwa sana. Bila Mungu kuja bila Mungu kuja kulitetea kanisa, bila Mungu kuja mwenyewe awafungue waliofungwa, waliotekwa mateka, hakika itakuwa ni hatari. Mutaona namna makanisa yani kutawaka moto kwa ajili ya nini? Ya mabishano. Yani wanajitafutia vitu ambavyo vitawaangamiza. Lakini neno la Mungu limetuambia kwamba hawa sasa ambao wako wanadanganya watu, wanasema kwamba nao wanakuja na Bible, wanakuja na Biblia kwamba Bwana amesema, lakini hawasemi tamaa zao. Wanasema Bwana amesema. Maana neno la Mungu linasema watakuja kwa jina langu, watawadanganya wengi. Ndio maana wako wanawadanganya wengi. Wakija na Biblia wanajikamatisha vesi za Biblia, wanajikamatisha mistari ya Biblia, wanaenda wanadokoa dokoa, wanadokoa dokoa mavesi ambazo zinafuatana fuatana na tamaa za mili yao. Lakini Bwana yuko njiani. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti wanajifanya kwamba ni manabii, wanajifanya kwamba wanamjua Mungu, bali matendo yao wamemkana tayari Mungu. Wana matendo ya machukizo, ni waasi. Yaani watu hao hawafai kuitwa watumishi wa Mungu. Bwana anakuja kuwatoa. Maana Bwana ameniambia ya kwamba ikiwa kama mzazi akiona mtoto anashindikana kwa nyumba yao, kwa nyumba yake, huyu mzazi akiona huyu mtoto katika hawa wengine watoto, huyu mtoto nimeshamuonya hasikii. Sasa huyu mzazi anachokifanya, anakamataga uamuzi wa kusema huyu mtoto ambaye ameshindikana asije akaambukiza na wengine ambao wangali wanajitahidi kunitii.
Anakuja anafanya nini? Anamfukuza na mtoa. Bwana kaniambia anakuja kuwatoa wengi kwenye hivi viti ambavyo wamewekwa, na wengine wakajiweka, na wengine waliowekwa nao wakaanza kujiundia njia za mikato. Anakuja kuwafukuza kama vile mzazi anavyofukuza mtoto mwenyewe anashindikana, hataki kuonyeka ili asiambukize wengine. Mungu anakuja kuwafukuza hawa watu na kuambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Mathayo 22 mstari wake wa 38 mpaka 46. Neno ambalo linaonyesha namna watu wako wanaona wenyewe wametumwa na Mungu, wanajitahidi kuwaangamiza na kuwaangusha. Hilo ndilo neno linapatikana hapa kwa Mathayo. Hatutalisoma, lakini aliye mrithi atarithi tu katika uzima wa milele. Hata waziwie, Bwana ataunda njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tasoma neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Wafilipi sura 3:19. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya dunia. Bwana tusaidie sana. Tunaongeza katika kitabu, tunaongeza Luka 19:7 hadi 9. Hata walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani kwako, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Amen. Tunaangalia namna huyu mtoza ushuru alipomuona Bwana Yesu, aliamua yeye mwenyewe kurudishia wale ambao aliwaibia. Kama hivyo hawa watu wako wanaibia watu makanisani, mahali mbalimbali, wakitumia njia ya gospel, wakitumia neno la Mungu kwa wizi tu. Mungu yuko anawaona ni wezi, lakini Mungu anataka watubu. Bila kutubu yuko anakuja. Huyu mtoza ushuru ambaye ni Zakayo aliposikia, Bwana tusaidie sana ili tuweze kujirekebisha. Moyo wake ulikinai mambo yote aliyoyafanya, utapeli aliyoutapeli watu. Akasema, Bwana, nitawalipa hawa watu mara 4 ambao niliwaibia. Na wewe unayenisikia, kama uliwahi kuwaibia Wakristo watu fulani, eti unatoza mapesa za sadaka na mengineyo ambayo hairuhusiwi, unafanya tu kwa utapeli, kwa ujanja ujanja, rudisha, rudisha, kwa sababu kilichomfanya Bwana Yesu kumsamehe Zakayo, kumkubali Zakayo, aliona kitu cha ndani kile cha kujutia na kuacha, akaamuru kwamba nitawalipa mara 4. Sikia hiyo neema. Bwana tupatie na sisi hiyo neema. Enyi watu wa Mungu, tujiombee hii neema ambayo Zakayo naye aliipata, ili na sisi tufikie tuweze kutubu vilivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani mko mnatoza maushuru katika makanisa ambayo Bwana hakuwatuma, mpaka mnapitiliza. Kuna wale ambao wanatoza sadaka inayokubaliwa, wanatowesha sadaka ambayo inakubaliwa na Biblia, na kuna wengine wamepitiliza, na kuna wengine yani wamevuruga mambo. Hao ndio Bwana anakuja kuadhibu. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tusiweze kuenenda vibaya, Bwana sija akatuadhibu. Tuangalie haraka katika kitabu cha Zaburi 50:16-18. Inasema hivi: bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Umesikia namna neno la Mungu linasema kwa kuwakataza hawa ambao wako wanatembea na Biblia kwa kuwaibia watu kupitia neno la Mungu. Bwana nawaambia kwa siku ya leo kwamba wana nini? Wanazingatia Biblia kwa kuwaibia watu. Wana nini ambao hawazitii sheria na amri za Mungu? Waachie hapo. Bwana na wastope. Bwana na wasimamisha, achieni hapo. La sivyo anakuja ili kwamba awapatie adhabu inayowastahili. Tunasoma adhabu ambayo inaelekea na hawa watu ambao wako wanaibia kundi la Mungu. Adhabu ya hawa watu ambayo itawapata inapatikana katika kitabu cha Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 17. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? 18. Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Bwana tusaidie sana. Eti hii hukumu inakuja kuanzia kwenye nyumba ya Mungu, kwenye hao wanaojiita kwamba ni wapaza injili, kumbe ni watoa kodi, kumbe ni wafanya biashara, wanavifanyia biashara katika kanisa la Mungu. Na huku unakumbuka neno la Mungu linavyotuambia ya kwamba wakati Yesu alikutana wanafanya biashara katika nyumba ya kuabudia Baba, aliwapiga. Hivi vipigo vinakuja vianzie katika makanisa ambayo mumeyageuza kama vile biashara. Bwana tusaidie sana. Waefeso sura 4 mstari wake wa 25 hadi 28. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Tutaishia kwanza hii 25, 25, kisha tunaruka 27 mpaka 28. Wala msimpe ibilisi nafasi, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Bwana asifiwe sana na Bwana tubariki. Tusiendelee kuibia Mungu, tusiendelee kuibia watu wa Mungu, bali tuwatunze na kuwachunga na kuwalinda vema, ili Bwana aje kutupatia baraka. Alisema fedha na dhahabu ni mali zake. Aliyeacha vyote atamupa mia hapa duniani, sio uende kuiba mkundi. Bwana anajua njia ambazo atatupatia lemo, ambazo ana njia elfu, lakini usitake kujipigania kwanza kuzikula kondoo. Usianze kuwasurutisha watu, toweni toweni, mtabarikiwa, mtapewa baraka. Hapana, msiwe kama vile waganga wa kienyeji. Acha mtu ajisikia kutoa kwa hiari, mwambie namna neno la Mungu linasema, na uache kama kumsukuma sukuma, usimforce mtu. Bwana Yesu atusaidie sana, maana sisi ni wa kuhubiri, anayetenda kazi ni Mungu. Akimtembelea yule mtu, kama atakubariki atakubariki, kama asipokubariki endelea na kupiga injili. Bwana tusaidie sana, kwa sababu Petro naye aliuliza Bwana Yesu katika Luka 18 mstari wa 28, aliambia Bwana, sasa sisi ambao tumeacha vyote na wote kwa ajili ya injili tutapokea nini? Bwana alimwambia kwamba Yesu alimwambia hapa chini ya jua kwa ulimwengu wa sasa mia, mia kwa mia na uzima tutaingia. Lakini Bwana hajatutuma tuanze kujipigania, tuanze kuiba. Tuko tunaonekana vibaya. Watu ambao wanafanya hivyo wako wanaonekana ni wezi mbele za Mungu. Wako wanaonekana wanaibia watu, na wezi sehemu yao ni katika ziwa la moto.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura 5:20. Neno la Mungu linasema likituambia, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana tusaidie sana. Sasa kama hatutakuwa na utofauti na hawa wanaotapeli watu, eti Biblia inasema hakuna uzima utakaoingia wezi. Mhubiri 4:1-3-6. Naam, zaidi ya hao wote nikamwita, heri yeye asiye kuwako bado, ambaye hakuyaona mabaya yanayotendeka chini ya jua. Tena nikafikiri amali zote na kila kazi ya ustadi, ya kwamba inatoka katika mtu kupingana na mwenzake. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Mpumbavu huikunja mikono yake, naye hula chakula chake mwenyewe. Heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na taabu na kujilisha upepo. Bwana tusaidie sana. Heri ule mkate ambao ni wa amani. Heri ule kitu ambacho kitakuridhia ufalme wa Mungu. Heri ule kitu ambacho kiko katika uhaki wa Mungu, ambao Bwana kija kukuangalia na kukuchunguza akutane haukujichafua na vyakula vya kwenye nyumba ya ufalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Heri ule vimboga mboga, lakini piga injili ya Mungu. Heri usilaumike mbele machoni pa Mungu. Heri ufanywe kama takataka, lakini umpendeze Mungu. Heri uihubiri injili, hata kama kuna wengine walihubiri injili bila viatu miguuni, lakini walienda. Leo wengine wanaanza mpaka na magari na haiyakuwa vibaya kwenda na magari, lakini angalia, je, hiyo njia iko sahihi? Haijakuondoa katika mapenzi ya Mungu? Bwana tusaidie sana, ili tumtumikie Mungu kwa uaminifu, ili tumtumikie Mungu bila chembe chembe za tamaa ya mwili, bali tuongozwe na Roho Mtakatifu ambaye hawezi taka tukoseye. Mungu anajua tunahitaji pesa, tunahitaji kipato, tunahitaji. Lakini angalia mfano mzuri, Sulemani. Mungu alimwambia unataka nini kwa ajili ya kuliongoza kundi? Alisema ninataka Mungu nipatie akili na hekima ya kuongoza hili kundi. Bwana akamzidishia mara 100. Bwana akamwambia kwa sababu haukuomba pesa na mengineyo na manyumba, ninakupatia na venye haukuomba. Kwa sababu gani? Aliona kuugua kwa kundi. Mungu nipatie hekima. Hakuanza kuomba Mungu nipatie vitu, pesa, mali, alikuwa na abezwe navyo, lakini aliangalia kuongoza hili kundi, kwa sababu kuongoza watu ni vigumu. Ukifikiri namna Musa alivyokuwa akiongoza kondoo za baba mkwe yake Yetro, hakuna wakati alikosea, lakini wakati alianza kuongoza wanadamu, ndipo Bwana anamwambia nyosha fimbo kwenye mwamba. Watu wanamuudhi, watu wanamsumbua, akaenda kupiga mwamba. Bwana ilitaka ikatuma Musa asiingie katika mji wa Kanani. Kuongoza watu ni hatari, lakini isingalikuwa huruma za Mungu, alimuingiza Musa katika lango la mbingu, kwa sababu aliona namna aliteseka kwa kuwatumikia watu mbele za Mungu. Bwana anataka na sisi tuwatumikie watu wake namna hii Musa alivyojitolea. Angalia Sulemani ambaye aliomba hekima, sio ya kupanda kwenye mandege, sio ya kupanda kwenye sayari, ya kuongoza watu wa Mungu. Bwana kaona hii roho ndiyo ninataka ndani ya watumishi wa Mungu. Hizi roho ndiyo Bwana nataka, za kutokuwa na tamaa za vitu, tunaishia mle muvitu. Hapana, tuombe Mungu atupatie akili na hekima ya kuongoza kundi ili akatuzawadie. Maana neno la Mungu linasema wale na wale waongozao wengine kutenda haki eti watangaa kama nyota milele na milele. Lakini angalia sasa, Sulemani mwenyewe alipewa hii hekima, Ndiye mwenyewe alikuja kusema kwamba mambo ya ulimwengu na vitu vya ulimwengu vyote akavisema ni vanite de vanite, vyote eti ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Sasa unaona wewe mwana wa Mungu, kuna kitu ambacho kweli kinaweza kukuattract, kikaweza kukuondoa katika mapenzi ya Mungu, kutimiza mapenzi ya Mungu ambaye alikuitia ili ujinenepeshee matumbo zako. Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atuhurumie, ili kwamba tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu, tusitumikie matumbo zetu, maana tukitumikia tumbo zetu tutakwenda kumkosea Mungu. Filipi 3 ndiye alituambia eti mwisho wao ni uharibifu, wenyewe wanajitakia tu faida za tumbo zao. Eti mwisho wao ni uharibifu, yaani wamemkamata Mungu wao ni tumbo, na utukufu wao katika fedheha yao, wani yao mambo ya dunia. Bwana tusaidie na Bwana tuokoe, ili kwamba tusije tukapata balaa kwa kuibia kundi la Mungu na kujinenepeshea matumbo zetu. Bwana tusaidie na Bwana uwe pamoja nasi, aziokoe roho za wachungaji wetu, aziokoe roho za watumishi wa Mungu, ili kwamba waweze kulivusha kundi salama salimini. Bwana sifiwe. Shalom, shalom.